Story ambayo imekuwa ni kubwa hivi sasa ni baada ya remix ya Champion ya kwake Kontawa akiwa amempa shavu Harmonize kuachiwa kupitia kwenye ukurasa wa YouTube wa kwake Kontawa. Sasa maswali mengi kwa mashabiki yamekuja baada ya mistari ambayo msanii Harmonize ameiandika katika ngoma hiyo ambayo ni remix. Kuna mistari mingi sana ambayo humo ndani amejaribu kuileta kwenye wimbo huo ambao ameshirikishwa na Kontawa. Sasa maswali yanayokuja ni kwamba inakuwaje Harmonize tena ameamua kuachana? Na ukiangalia vizuri tunamfahamu vizuri Harmonize kwenye utunzi au kwenye uandishi kwa vizuri, na kitu ambacho watu wengine wamekipenda, lakini kuna watu wengine pia wameonekana kutokuvutiwa na kitu ambacho Harmonize amekifanya kutokana na wimbo huo kuwa ni wimbo ambao umetokea kupendwa sana na mashabiki. Kama utakuwa umesikia vizuri wimbo huo, umo ndani amemtaja Mkubwa Fella, yani Mkubwa amemtaja huyu wa kuitwa Babu Tale, lakini pia kamtaja Salam na majina hayo yamekuja kama utakuwa unafuatilia vizuri Harmonize na zaidi utakuwa unafahamu mfano kama Salam kupitia kwenye bifu za hapo nyuma kidogo zilikuwa zinaendelea, alikuwa anatumia katuni fulani hivi ambayo ilikuwa inacheza kama inakula vibe sana, lakini ilikuwa na upara hivi kipara wenyewe wanaita. Sasa ukiachana hivyo pia Harmonize alishawahi kumuita Salam kipara. Kwa hiyo hii inaonekana ni moja kwa moja kipara aliyemtaja humu ndani ni Salam. Lakini pia ukiachana hivyo kamtaja Babu Tale na kamtaja Mkubwa, ina maana bila wao pia ina uwezekano kuwa angeweza kutoboa tu. Lakini ukiachana hivyo, ukija kwa upande wa Diamond Platnumz humu ndani pia na yeye kamtaja, lakini kamtaja kwa njia tofauti kidogo. Tunafahamu hapo nyuma kidogo kama wiki mbili tatu baada ya Mbosso kuachia EP yake kuna wimbo humo ndani ambao ulifutwa kwenye YouTube, wimbo huu akiwa ameshirikishwa Diamond Platnumz na wimbo huo bwana ulifutwa kutokana na baadhi ya mistari ilisemekana ya kuwa ni ya msanii kutokea Nigeria anayefahamika kwa jina la Asak. Sasa watu wengi wakampa jina Diamond Platnumz ni Asak kutokana na kwamba amekopi wimbo huo kwa Asak. Lakini ukiachana hivyo, hata muonekano wake wa hivi sasa wa Diamond Platnumz, lakini pia ukimwangalia Asak, nimewekea picha hizo mbili hapo, unaweza kuzitazama, unaweza kumtazama Asak, lakini pia unaweza kumtazama Diamond Platnumz. Muonekano wao unafanana. Kwa hiyo Harmonize katika wimbo huu wa Champion Remix ametaja humo ndani Asak wa Tandale, na tunafahamu Diamond Platnumz ametokea Tandale. Kwa hiyo hii ni moja kwa moja dongo ambalo linakwenda kwake Diamond Platnumz, manake jina lake limeitwa hivyo kwa kipindi cha wiki mbili tatu hapo nyuma na hiyo issue ilikuwa ni kubwa sana, na mpaka hivi sasa wimbo wa Mbosso akiwa amemshikisha Diamond Platnumz haupo kwenye YouTube. Lakini pia ukiachana hivyo, kuna mistari mingine ambayo humo ndani amemtaja Kill, kamtaja pamoja na Cheed na kusema haikuwa riziki. Kwa sababu gani? Wametoka kwenye lebo hiyo ya Konde Music. Kwa hiyo wawili hao baada ya kutoka, lakini pia inasemekana Anjella kuna matatizo yalikuwa yametokea, lakini mwisho wa siku akaja kuconfirm kupitia kwenye Konde Gang. Hii ni lebo ya kwake Harmonize, wakaconfirm ya kuwa hivi sasa hawako tena na Anjella, na kama kuna mtu ana uwezo wa kumsaidia anaweza akaendelea, lakini wenyewe walipofikia hapo inatosha. Sasa kwenye wimbo huu amewataja Kill pamoja na Cheed kwamba haikuwa riziki yake, lakini pia akaja kumtaja Anjella kwamba amesikiliza maneno ya watu, yani amefuata kile ambacho watu walikuwa wanamwambia. Lakini ukiachana hivyo pia amemalizia kwa kusema kwamba amebaki jeshi la mtu mbili, yani hapa anamaanisha Ibra pamoja na yeye mwenyewe Harmonize. Lakini kuna mstari mwingine mwanzo kabisa pale aliwachana pia machawa, machawa anaona wivu au anaona gere mpaka kwa mtoto wa kike. Lakini pia hii story kama ulipita kwenye ukurasa wa Instagram siku ya jana kwenye Insta story ya Kajala, maneno hayo pia yalikuwa yamewekwa katika Insta story yake. Bwana, wimbo huu ni mkali kweli kweli na remix yake nadhani wewe unaweza ukanipa majibu kama utaenda kuisikiliza na ukipita hapo kaja kunipa comment yako itakuwa umetisha kinoma noma. Tunafahamu uwezo wake ni mkubwa sana, lakini pia mwenye wimbo mwenyewe Kontawa ametisha pia humu ndani. Okay, lakini ukiachana na hivyo pia ukipita kwenye comment hapa, kwenye comment za mashabiki wamecomment vitu vingi sana, na mimi wacha nipite na mashabiki kidogo hapa. Kwanza kabisa kuna Ibra. Ibra huyu ni msanii wake, kaeka emoji za fire, yani moto. Alafu Harmonize akaja kumjibu hapo akasema tegemeo, akimaanisha huyu ndio msanii ambaye amebakia kwenye lebo ya Konde. Lakini kuna mashabiki wengine hapa kama wameonekana kutokufurahishwa na kitendo cha Harmonize kuendelea kuwataja WCB kwenye nyimbo zake, yani kama bado ana kitu kinaendelea ndani yake, kwa sababu kwa nini anaendelea kuwaambia mashabiki hivi? Akasema kama huyu hapa ka comment, tumechoka, mwambie Ibra atoe afu acha kutembelea upepo wa watu, album nzima Haina hit hata moja. Huyu ni shabiki ambaye amemchana hapa Harmonize kwamba aache kutembelea nyota za wengine. Ukija kuna anasema unakuwaga mchokozi sana. Sasa Asake wa Tandale tena, nyimbo zako ni za kuwaimba wengine, ndio maana hata awards za nje haupati, mtu wa ovyo sana. Kuna comment nyingi sana. Oya Big Elephant, kipara gani tena unamzungumzia Makonde mkorofi sana. Mashabiki ni wengi sana, lakini ukiangalia comment hizo chache za mashabiki ni kama vile wengi wameegemea upande wa Harmonize, lakini pia wengi wanaona kama Harmonize ni mchokozi hivi, inakuwaje as move on na kuendelea na mambo yake mengine, kwa nini bado nyimbo anaendelea kutaja watu wengine? Huyu hapa anasema jamaa una tamaa wewe, yani kila nyimbo ya mtu lazima uombe remix. Huyu naye akaja kumalizia hapa kwa kusema da, Asake wa wapi? Da, Hamo mtu kazi, wengine viazi. Naona mashabiki hapa wanaendelea kucomment, we tembo unajua mpaka unakera. Kuna mwingine hapa amekuja kucomment, Harmonize ni kati ya wasanii wanao regret smob, yani miaka 4 hajachoka kutusu watu, that's why he will go nowhere. Huyo mwingine amecomment hivyo. Ukija hapo anasema unaharibu tu ngoma bro, hamna kitu, bora ungeachana nayo. Bwana, watu wanaendelea kucomment, lakini ukiangalia vizuri mashabiki ni kama wana wengine wanaegemea huku, wengine wanaegemea huku, lakini wengi wanaona kama Harmonize wimbo huu ametumia nafasi kama kutuma madongo kwa upande wa WCB. Hebu niachie comment yako na wewe hapo utakometisha. Hii ni Msasa Media, kisha basi unatufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote kunapatikana kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.